Vijana kupata sare ni hatua kubwa sana ambayo tumeipiga kutokana na uimara wa Yanga na Yanga jinsi ilivyojengwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo jana kupata sare ni hatua kubwa sana ambayo tumeipiga.
Na karibu sana tuweze kuzungumza yale ya kimichezo na burudani, na mimi niko hapa mitaa ya stesheni Kaburi Moja, niko na mchungaji wa Simba. Nianze kwa kukupa hongera kwa dabi ya Kariakoo nzuri mlioionyesha hapo jana.
Sisi tunashukuru Mungu sana kitendo cha jana kuweza kupata sare. Tunaonekana kwamba tumeshaanza kuimprove kutoka kufungwa mara sita mfululizo na kuanza kupata sare ni maendeleo makubwa. Kuna mtu mwingine atabeza atakwambia kwamba eti oh, sare sio na nini na nini. Ndio maana Yanga wao wamenuna, sisi tumefurahi. Maana kuna kitu tumeimprove, tumecheza mpira mkubwa na kila mtu karizika na tumesababisha mpaka wana Simba tufurahi kwamba safari hii tumepiga hatua moja katika maendeleo ya mpira wetu. Lingine, jana kwa mara ya kwanza nimeona washabiki wa Simba hawakufurahia matokeo ila wamefurahia aina ya mfumo ambao mwalimu anautumia. Hujanielewa bado.
Nipe kodi hiyo.
Jana hatujafurahia matokeo, tulichofurahia mfumo wa mwalimu.
Ndio.
Kumbuka mwalimu huyu wakati anaenda Stellenbosch,
Anatoka Stellenbosch.
anaenda alikuta timu ile kama Mtibwa. Sikiliza kwa makini, Stellenbosch ilikuwa kama Mtibwa, lakini alivyokuja mwalimu Steven Barker kaibadilisha Stellenbosch mpaka ikaenda finali kombe la shirikisho barani Afrika.
Simba ilikuwa kama ndio Steven Barker. Ndio. Swadakta.
Lakini safari hii sisi tuna watu finali, nusu finali, akaisha nusu finali.
Finali nusu finali mpore. Alitolewa na Simba.
Ya, lakini sisi kitendo cha kuja Msimbazi tukimpa muda Simba anaenda kuchukua ubingwa wa Afrika.
Simba?
Anaenda kuchukua mpira wa Afrika. Kumbuka unacheza na Yanga tayari ishakomaa. Alafu Simba anacheza mpira mkubwa kiasi kile. Simba amecheza mpira imefikia hatua Diarra anapoteza muda kwa mara ya kwanza. Shabalala wanampiga tobo kama wanavyotaka wao. Nyinyi mjaona vitu vilivyotokea jana. Yanga amekabiwa juu ikafikia hatua sasa mtu ajivunje kwamba kaumia, yule kuumia. Kaona msala unaokuja ni mkubwa. Kasi ya Simba ya jana, Oura ni mtu mwingine kabisa. Na yule bwana Mwitagure, alafu hapa chini kuna Innocent Olemba.
Wema.
Simba sije kuiona miaka mingi design ile. Mpira wa kasi mno. Mimi mwenyewe niliogopa kwanza. Nikasema hii ni Simba au ni timu gani? Jamaa akasema hiyo ndio chama lako Simba. Ndio mpira unaoona hapo. Kwa hiyo kwa hali ya jana niliyoiona, ile ni indicator kwamba Simba siku zijazo atafanya mambo makubwa sana.
Zingeongezwa dakika 20 labda kwa 120.
Yanga angekufa. Na Yanga walijua hivyo. Na Yanga walikata tamaa mapema dakika 45. Wakajua hii mechi sio kwetu. Sisi jana ilikuwa tushinde. Ilikuwa tushinde. Sema tu bahati haikuwa yetu. Tatu. Linesman kaamua kuwa mkavu kabisa. Mimi ndo nilichoka hapo. Kumbe na mambo yanawezekana eh? Kwamba unaweza kuwa mkavu ukakataa kitu alafu kama sio wewe. Yaani unafanya tukio alafu unaambia sio mimi niliyofanya, alafu kama mkavu. Ana dhambi sana yule bwana. Amewaumiza wana Simba, goli zuri limefungwa, alafu yeye anakuja analikataa. Refari kaenda pale. Unajua refari akamwambia mbona nimeona goli? Jamaa anakuambia sio goli. Akamwambia kigezo gani umetumia? Akamwambia nishakwambia sio goli. Sasa refari akaona tusibishane na linesman. Kwa sababu tutakuja kupigana hapa. Akamwambia basi kama ndio hivyo imeisha. Lakini linesman leo tunataka tumtafute, inabidi apate maombi. Inawezekana ile ni pepo limemuingia lile. Haiwezekani ukakataa kitu clear vile. Ile hata mpaka wana Yanga wenyewe wanakuambia yule jamaa kanyonga wanyongeni. Kwa hiyo jana linesman ndio aliyetusababisha Simba tusiwe na pointi tatu. Lakini mimi nahesabu Simba ameshinda. Nyewe mtahesabu sare, mimi nahesabu Simba na pointi tatu. Jana tumeshinda goli moja limefungwa na mwalimu. Mimi mahesabu yangu haya. Sasa mahesabu ya mtu mwingine sitaki anilazimishe. Nikwambie eti Simba jana hajashinda. Simba jana akashinda goli moja kwa Yanga. Ndio maana unakuta tunashangilia mpaka mida hii tunashangilia.
Bwana, hakuwa kwa maana hiyo mnataka kusema hamkutendewa haki kwenye goli la Selemani Mwalimu.
Goli zuri lile. Na Diarra hivyo kwa mjanja kamfuata linesman kumlazimisha bwana wewe uoni, na kweli ametumia akili kamgasi na kakubali. Lakini kakubali moyoni anajua kabisa nimewadhulumu hao watu. Ni dhambi kubwa sana kudhulumu. Nafsi za watu zimeenda mpaka Zanzibar, watu wameenda kwa ajili ya kufurahia, afu wewe unakuja kuwakatalia goli. Amefanya kitu kibaya sana yule linesman.
Bwana, katika kipindi cha pili nilishuhudia bonge la mtanange Loemba, lakini pia vile vile Damaro, ila nilimuona Loemba wenyewe anamuita Jairut aliweza kumuwin vibaya Damaro. Pengine labda hiki ndicho kitu ambacho mlichokuwa mkikitaka wana Simba kwenda kudominate mchezo huo ndani ya dakika 90 za mchezo.
Winga zile mbili. Zile winga mara ya mwisho ilikuwa ni kipindi cha kina Okwi.
Huku anaingia huku, Sumgosi anaingia huku. Sasa zile winga zile ndo zimeleta shida ndani ya beki ya Yanga jana. Shabalala ukamuona anatembelea mikono. Kwa sababu amemchukua kama mara mbili huyo Shabalala anakubali. Sasa pale alikuwa anapimwa sijui umri. Yule kijana yule ana mambo. Yaani akamchukua mara ya kwanza, Shabalala kaona kama masiara. Akaja akampiga na tobo tena. Akaingia nazo. Kwa hiyo ashukuriwe Diarra ambaye ndio alifuta magoli. Mpaka half time ilikuwa tunaenda 3-0. Mpaka half time. Ukiniambia nipange kikosi cha jana cha pande zote mbili, Diarra golini hao wengine Simba. Kwa sababu ndio alikuwa anazuia magoli. Ally Kamwe amekaa hivi dakika 90 kwa mara ya kwanza kashika shavu. Dakika 90. Hakupata hata muda wa furaha. Muda wote wao, kwa sababu ukiangalia kipa wetu kama alienda likizo. Muda wote mipira ilikuwa ifiki. Mwingine ni beki wa Simba. Rushine yule beki na hisi Mamelodi anarudi tena. Sidhani kama atabaki Simba tena. Unajua jana alijiongeza mara mbili ile goli la Okello. Okello kaenda kufunga goli. Lakini alijiongeza mara ya kwanza, mara ya pili aka nani. Sije kuona beki kama yule. Tokea mimi nijue Simba au nchini nione, sije kuona beki kama yule. Manara alikuwa anakuambia kwa sio uongo. Manara alizungumza kweli kwamba Rushine ni habari nyingine. Na kweli jana ka improve. Jana ndio jana kaonyesha kwa Yanga. Yanga ya moto inatulizwa kasi kile.
Ndio.
Na mtu asikudanganye eti Yanga ni mbovu. Mtu anayekuambia hivyo huyo hajui mpira. Jana alikutana na timu bora zaidi kwa sasa hivi, Simba Sports Club. Na alikutana na timu bora mfululizo.
Ambaye mmefungwa mara 6 mfululizo.
Ndio maana nakwambia vijana kupata sare ni hatua kubwa sana ambayo tumeipiga kutokana na uimara wa Yanga na Yanga jinsi ilivyojengwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo jana kupata sare ni hatua kubwa sana ambayo tumeipiga. Sasa kuna mtu mwingine anaweza sione haya, ndio Simba inaenda sasa.
Mnadhani shida ilikuwa wapi hasa mkawa mnafungwa mara 6 mfululizo?
Hatukuwa na timu bora. Safari ndio tulikuwa na timu bora na Yanga ina drop. Yanga unavyoiona sasa hivi kwenye grafu inashuka. Aziz Ki hayupo. Ukimwangalia namba 6 wao yule, huyu alienda Singida.
Na Damaro.
Aucho hayumo, Aziz Ki hayumo. Striker mgonjwa anafanya operation. Sio nini? Kwa hiyo Yanga muda unavyozidi kwenda, Yanga wanazidi kudrop taratibu. Na sisi tunaweza kupotea hivi hivi. Na tukao wabishi kwamba jamani Simba inapotea jamani.
Ndio.
Simba inapotea watu Simba inapotea jamani. Simba inapotea ndio ikatufikisha hapa. Kwa hiyo Yanga safari hii ndo anazidi kudrop taratibu, ndo anashuka. Mfano ingizo lile lileta la Okello. Afadhali wangeenda prison wangetafuta mchezaji pale wangemleta. Kwa sababu Okello ukimwangalia kwa anacheza the Cranes ya Uganda, timu yake ya timu ya taifa alikuwa anachezea na Vipers.
Vipers. National.
Ukimwangalia alivyoingizwa Yanga ni kama amekuja kuongeza mzigo. Mimi nakwambia ukweli. Katika ingizo ambalo Yanga wamebugi ni Okello. Na Simba wana tabia kuingiza wenzao chaka. Kwamba tunamchukua huyu kumbe amchukue anaenda kumchukua mwingine. Kama yule Kante yule. Ule mwingine wa Yanga yule.
Nimemwona
Simba walisema Conte.
Conte yule.
Simba walisema wanaenda kumchukua Yanga akaingia mkenge akaenda kumchukua Simba akaachana naye. Kwa hiyo Yanga ameingia mkenge katika sajili zake hizi. Kwa hiyo wanahitaji muda. Simba ndio inazidi kuimarika siku hadi siku. Dirisha kubwa wakija kumalizia, Simba itakuwa bora zaidi ya hapo.
Jana sijamuona Nabi Kamara, jana sijamuona wanamuita kiungo wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Morris Abraham, lakini Simba imeperform vizuri kuliko maelezo. Pengine kuna mwiba ambao unaweza ukaenda kuwa mchachu kwa upande wa Simba safari hii, lihali kwa upande wa Young Africans wamewazidi alama 5, wako kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara.
Mfano umeona Kibabage, namba Kibabage ile. Namba Kibabage kwa quality aliyoonyesha, Muligo lazima aanzie benchi. Umeona? Haina jinsi. Umeona? Huyo uliyemsema huyo Morris lazima aanzie benchi kutokana na watu walio uwezo mkubwa walioko ndani.
Morris.
Wale saizi yao ndio ile ya Yanga kutufunga goli 3 goli 2. Sasa quality iliyoko ndani ya Simba, wale nafasi kuipata ni bakwaheri. Labda waumie. Hata huyo beki wa Simba huyo akirudi, inabidi aanzie benchi tena.
Nani nangu?
Ndangu wewe, sasa utamtoa Ture?
Au Hamza?
Au wale ndio shasulika. Ture, ukumbuke Ture amewahi kucheza timu ya Stellenbosch. Hilo ni ingizo la Steve Barker kwamba njoo.
La kocha.
Umeona?
Leteni huyu.
Umeona? Rushine wakisimama watu wawili pale. Hiyo beki labda Mamelodi wenyewe ndio wanaweza kapenya ile ngome. Jana kwa anachezewa hivi. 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 Sasa yule jamaa anaitwa Dep. Dep yule bwana, kwa sababu namfanisha na Molinga. Molinga alikuja vile vile na nguvu.
Striker hatari yule.
Molinga alikuja vile vile. Lakini mwisho wa siku akaja akapotea. Depu jana nilitaka nimpime kweli ni mchezaji watu wanavyosema. Nikaja kugundua ni mchezaji wa kawaida mno.